And I want to say something in the coast ambayo itasikika Kenya nzima. Wangapi wamekubali niseme? Wangapi wamesema nikohoe? Mujue ya kwamba Ruto alimpatia Raila cheki ya bandia. Ruto alipatia Raila cheki ya bandia, ameweka sahihi na Raila kwa 10 point agenda, na Raila akasema lazima utimize haya masharti 10 kabla hatujaongea mambo ya coalition.
Mikutano ya siasa wakati mwingine huweza kuanika baadhi ya mambo ambayo mtazamaji hatungeyajua. Majibishano ya siasa pia huanika ukweli ya matukio ambayo tumefichwa kuyaona sisi kama wananchi. Na baadhi ya mambo ambayo yamenishtua siku ya leo mtazamaji ni kwamba Paul Mwangi amekiri kwamba Raila was not planning to run for presidency in 2027 because he had reduced a drive and closer ties with William Samoei Ruto. He also proceeds to say Sifuna-led faction was Raila's exit strategy from his partnership with President William Ruto. Haya ni maneno ya Paul Mwangi.
A fight between two Raila factions, a political diplomatic faction and a militant faction. Unfortunately, there are questions now that arise about legitimacy, that who are the legitimate representative of who Raila was. They are all legitimate because Raila's was a complex political character, and all of them represent something he did. Now, the other part that came is that the militant side also acted, and this is one of the problems that has come in current days, that the militant side also used to work for Raila as an exit strategy. Raila will not go into anything without an exit strategy. So even when he began working with President Ruto, he had an exit strategy.
What was the exit strategy?
The exit strategy was the people who were fighting it.
The Sifuna side.
Yes, that was his exit strategy. And if things did not work out,
Na kuna mengine zaidi mtazamaji ambayo tumepokea katika meza zetu za habari. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, subscribe ili niweze kukunongoneza na usiweze kusahau kushare kanda hii. Na kama hatujuani, mimi ni mtangazaji wa lugha ya Kiswahili Bwana Steven, na hii ni Edwin Sifuna Media. James Orengo akiwa katika maeneo ya mkutano ulioandaliwa kule Tononoka Mombasa, amefichua siri ambayo imekuwa ikifichwa kwa muda mrefu kuhusiana na kifo cha mwenda zake mzee tuliyempenda na mwanzilishi wa chama kikubwa zaidi nchini Kenya ambacho ni ODM Party. Orengo akiwa katika maeneo ya Tononoka alizungumza baadhi ya maneno mtazamaji, ambayo yamefichua mengi ambayo yalikuwa yamefichwa kuhusiana na tendo la Rais William Ruto, kitu ambacho alimtendea mwenda zake Baba Raila Amolo Odinga, na akaweza kujiondoa, kutaka kujiondoa na kujiepusha zaidi kupatana na Rais William Ruto. Tumeona malalamishi mengi kuhusiana na jinsi ambavyo shughuli ya kuhakikisha kwamba mwenda zake aliweza kulazwa pema peponi na shughuli ya mazishi yake iliweza kuharakishwa Na ukasikia hata familia ikikiri kwamba hawakuwa na ujumbe kwamba Raila alikuwa amesema kwamba aweze kuzikwa kwa haraka hivyo. Kile ambacho tumekushuhudia kutokana na yale ambayo mtazamaji nimeweza kuyakusanya na kuyaweka pamoja ni kwamba uhusiano ulioko ama ambayo ulikuweko kati ya Rais William Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga ni uhusiano ambao baada ya kutia sahihi na kukubaliana, Ruto alimcheza Raila Amolo Odinga. Ni ile angetaka kulitaja hadharani kwa sababu kutokana na yale ambayo Orengo ameyazungumza, mtazamaji, ningeomba uweze kutazama kanda hii.
Lakini Ruto akampatia Raila cheki bandia, na baada ya kufanya hivyo Ruto akampeleka Raila mpaka Bondo, akampeleka mpaka Bondo, akampeleka kama Bondo, akampeleka mpaka Bondo, akampeleka mpaka Bondo. Watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa.
Kutokana na kile ambacho umeweza kukushuhudia mtazamaji, ni kwamba baada ya kuketi chini na kuandaa mkataba ya jinsi ambavyo wangefanya kazi, ni wazi kwamba waliweza kuchezwa, kwa sababu Orengo anakiri kwamba walipatiwa cheki ambayo ilikuwa fake. Ni kwamba kwa yale makubaliano waliokuwa nayo ni kwamba Rais William Ruto alimwahidi Raila Amolo Odinga hela fulani ama kiasi cha pesa fulani, na baada ya kutia sahihi akamwandikia cheki ambayo angepeleka kule benki ili aweze kupokea hela zile ambazo zilitoka kwa Ruto. Lakini la kusikitisha ni kwamba Orengo amekiri wazi kwamba it was a fake check that was written to them. And something that is connecting me to accept the truth is Paul Mwangi has also come out to speak that Raila Amolo Odinga wanted to distance himself, na kutokana na hali ya afya yake hakutaka kuwania kiti cha urais, bali angemtoa yule ambaye angesimama kuwania kiti cha urais kwa uchaguzi ambao ni wa mwaka 2027. Swali ambalo najiuliza, Oburu Odinga ni ndugu wa karibu wa Raila Amolo Odinga. Ikiwa kweli kulikuwepo na ukora kama huu wa hali ya juu, Oburu Odinga hakufahamu hilo? Na kama anafahamu hilo, kwa nini amekubali kuketi chini na kutaka kuwa na mkataba wa kutaka kushirikiana na Rais William Ruto kwa uchaguzi ambao utatendeka mwaka 2027? Na ni mengi yapi ambayo yanafichwa hasa kuhusiana na kifo chake, hasa kuhusiana na mkataba ambao waliweza kutia sahihi, hasa kuhusiana na makubaliano yaliyokuwepo, na ni makubaliano gani ambayo yamekuwepo nayo na kiongozi wa sasa wa chama cha ODM. Unajua, wakati mwingine ukimwangalia Sifuna na jinsi ambavyo anazungumza kuhusiana na lile kundi la chama cha ODM ambalo limekubaliana kufanya kazi na Ruto, utahisi kwamba kuna uchungu fulani kuhusiana na jinsi ambavyo yeye hujibishana na wale viongozi. Hilo tu litakupa picha ya sura ya yale ambayo yako nyuma ya pazia ambayo hayajaweza kutajwa. Na tunapoendelea kuelekea uchaguzi, Ni wazi mtazamaji kwamba itakuwa vigumu kwa Rais William Ruto kuweza kuaminiwa ikiwa ukweli utasemwa kwa mapema, jinsi ambavyo tumeona viongozi wameanza kujitokeza na kuzungumza kuhusiana na yale ambayo Ruto alimtendea mwenda zake Raila Amolo Odinga. Tutazidi kufanya udadisi ndani zaidi kufahamu yale ambayo yalitendeka. Tutazidi kukufahamisha, hivyo basi usiende mbali. Tazama kanda ijayo, tutakuwa tumefanya uchunguzi zaidi na kukupa habari za kina kuhusiana na yale ambayo yanatendeka katika nchi ya Kenya, haswa siasa zinazohusiana na uchaguzi wa mwaka 2027. Usiende mbali, hapa ndipo unapata ukweli na uondo kuhusiana na siasa punde tu zinapotokea nchini Kenya.